Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, viongozi wote wa meza kuu kwa nafasi zao na namna walivyotambulishwa, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote ni kushukuru Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa juhudi hizi ambazo sisi kama watendaji unatuongoza kwa kauli mbiu yako ya jitambue, badilika na acha mazoea, na kuweka kipaumbele katika masuala mbalimbali ambayo ni elimu, afya na maendeleo ya kijamii. Sisi kama watendaji wako tunaendelea kutafsiri kwa matendo kauli hii ambayo uliitoa. Kipekee nichukue fursa hii kumpongeza Sheikh Hassan Musa Anzuruni Kabeke kwa kutafsiri kwa vitendo juhudi zako Mheshimiwa Mufti, na kauli mbiu kuitafsiri kwa vitendo, na niombe mashehe wote wa mikoa mingine, tumehusiwa kuiga yaliyo mema kutoka kwa wenzetu. Basi katika haya mema ambayo tunayaona mkoa wa Mwanza, tuyaone katika mikoa mingine. Na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa sasa tunaendelea kutimiza mambo ambayo yanaonekana. Tunazungumzia vitu ambavyo ni visible. Mfano huu ambao tunauona hapa katika kuchangia zahanati na vituo vya afya ni kitu ambacho hata shehe wa mkoa akiondoka leo, hata mheshimiwa mufti akiondoka leo, na sisi watendaji tukiondoka leo, tumeacha legacy kwa jamii ya Waislamu na Watanzania wote katika kuchangia maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kipekee Sheikh Kabeke tunakupongeza sana. Mheshimiwa Mufti ameshatoa pongezi, nami naongezea katika lile ambalo Mheshimiwa Mufti alilitoa. Kipekee kabisa nilitakiwa pongezi hizi nizitoe kwa sababu katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tumegawanyika katika makundi mawili. Kuna sehemu ya utendaji na sehemu ya dini. Walillahi alhamdu, upande wa dini hatuna tatizo lolote kama Mheshimiwa Mufti anavyosema. Hakuna mahali ambapo imefika hutuba ya Ijumaa haikusomwa kwa sababu hakuna mtaalamu wa dini. Hakuna mahali swala haikuwahi kuswalishwa kwa sababu imekosa imamu. Hakuna mahali ndoa ilishindwa kufungishwa kwa sababu imekosa mfungishaji. Katika area hiyo BAKWATA imejijenga na imejiweka vizuri sana. Changamoto iko upande wa pili wa kutekeleza upande wa utendaji ambao ni maendeleo ya kijamii. Miongoni mwao ni masuala haya ya elimu, afya na huduma zingine za jamii. Tumeanza vizuri, tunaomba wote watuunge mkono kama walivyotuunga mkono hapa, kwa sababu swala hili la zahanati na vituo vya afya ni swala mtambuka, halina dini, halina taasisi wala madhehebu. Vituo vya afya vitakavyojengwa vitahudumia dini zote, madhehebu yote na kila aliye mhitaji wa huduma hii. Kwa hiyo katika hili tunahamasisha watu wa kada zote watuchangie. Niseme tu kwamba michango hii inayochangwa hapa, mimi ndo nachangiwa, na nitoe ahadi kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kama mtendaji mkuu wa baraza, michango yenu yote mnayoitoa hapa itakuwa salama, itasimamiwa na itatumika kwa malengo yaliyokusudiwa na si vinginevyo. Hiyo niwahakikishie kama mtendaji mkuu wa baraza kwamba hili tunalisimamia kwa karibu na tutalisimamia mpaka mwisho, na baadaye tutataka pia waliochangia wawe mashuhuda katika vile ambavyo tayari vimeshatokea. Kwa hiyo tuchangie kwa moyo mmoja, lakini pia tuepukane na zile changamoto ambazo katibu wa BAKWATA Mwanza alizungumza hapa kwamba bado kuna watu wanapiga propaganda kwamba BAKWATA labda haiwezi kufanya jambo. Sasa kama haiwezi kufanya jambo, Na unasema kila siku kwamba haifanyi. Hili linalofanyika, njoo tuunge mkono ili tuwe pamoja, ili wewe usitafsiri kwa maneno yako, utafsiri kwa vitendo. Haya maendeleo hayana BAKWATA, hayana taasisi nyingine yoyote, lakini pia ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo ya wananchi kwa kuunga mkono huduma za afya na huduma za jamii. Kwa hayo machache, nichukue nafasi hii kuzungumza hali yetu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, pamoja kwamba mimi ndio ninayechangiwa, lakini kwa kuwa kuna wilaya 7 ambazo zinajenga vituo hivi vya afya, nichukue nafasi hii kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania makao makuu kwamba kwa kila wilaya sisi BAKWATA makao makuu tutajitahidi kuchangia milioni 5 5 kwa kila kituo cha afya cha kila wilaya.
Takbir! Takbir!
Lakini pia kwa kuwa Mheshimiwa Mufti alishasema kwamba huwezi kuomba kusaidiwa iwapo wewe mwenyewe hujaanza kuonyesha juhudi. Juhudi walillahi alhamdu tumeonyesha. Sasa niwaombe viongozi wa Mwanza kwa kupitia wataalamu mbalimbali wa ujenzi watutengenezee zile BOQ za ujenzi wa vituo hivi na kuchambua zile gharama za kila kituo cha afya, ili na sisi tuna wafadhili wengi ambao tunaweza kuwaandikia wakatunga mkono katika kusaidia jambo hili zuri la maendeleo. Hiyo ni juhudi kubwa ambayo sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tutaipeleka kwa wafadhili mbalimbali wa hapa nchini na hata nje ya nchi, na tayari wengine wako tayari wanasubiri maandiko hayo ya kitaalamu ili tuweze kuwasilishia, tuweze kuunga mkono juhudi hizi ambazo zimeanzishwa na shehe wetu wa mkoa wa Mwanza. Niwapongeze mikoa mingine ambayo tayari imeshaanza juhudi hizi, na niombe mikoa mingine ambayo bado haijaanza, basi mkakati wetu kuhakikisha kwamba tunafuata mwenendo huu na tunaanzisha juhudi hizi kwa kila mkoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Takbir! BAKWATA makao makuu milioni 35 kwa kila wilaya itapewa milioni 5. Tusemeni insha Allah. Tusemeni insha Allah. Mzee Hilali Sudi wa Shinyanga ametuahidi milioni 3. Hilali Sudi.